Kwa kuwa hawamuoni, ilibidi aje azuie gari, aliharibu kabisa ili wasipate kwenda kumzika. Mwili wake upo ndani ya gari, wanaelekea kijijini ili wakakamilishe mipango ya mazishi. Moyo wake unaumia sana kwa kuwa anaamini kuwa yeye bado hajafa. Ni nani basi atakayeweza kumsaidia ili aepukane na hili janga la kwenda kuzikwa angali akiwa hai? Kwani kuna jambo gani ambalo limemtokea hadi huyu binti ajikute wanataka waende wakamzike angali akiwa hai? Na kwa nini azuie safari yake ya mazishi huku akiamini kuwa bado yeye yu hai? Yaani imekuwaje kuwaje hii? Relax. Subscribe kama bado hujasubscribe ili tukianze hiki kisa kwa pamoja. Haka katoto kadogo kanaitwa Kachimamanda kamemsimamisha huyu jirani yake na kumjuza kuwa inatakiwa amzuie mume wake asiende hiyo safari ya kijijini anayotaka kwenda, kwa kuwa safari yake hiyo sio salama, atapata ajali kisha atakufa. Njia pekee ya kuzuia hili janga ni kutokwenda kabisa huko kijijini. Huyu mama ni mbishi sana, hakutaka kabisa kuzingatia ushauri wa huyu mtoto mdogo, akakigombeza pale na kukifukuza kiondoke zake. Ila hakujua kama amefanya makosa makubwa sana kuudharau ule ushauri wa huyu mtoto mdogo. Sasa hapa cheki kilichopo kichwani kwake, anaamini kuwa huenda Chimamanda ni mchawi, ndiye aliyesababisha kifo cha mume wake. Yaani mume wake alienda hiyo safari na akafa, akaanzisha vurugu isiyokuwa ya kawaida mitaa ya pale. Mamake na Chimamanda alijaribu kukabiliana naye sana, ila wapi mzee, waliishia kumwagiana yale maharage waliokuwepo anayachambua pale. Ugomvi ulipamba moto sana, usipime mzee wa kazi. Pale mtaani Chimamanda amekuwa chukizo, maana yeye ni kama mtabiri, akikujuza jambo halafu ukashindwa kulifata, imekula kwako. Hasa hali hii imemfanya amuite majina ya ajabu ajabu tu kuwa mtoto huyu ni mchawi au ni mlaaniwa. Mama yake huwa hapendezwi sana na hili jambo, anaona bora binti yake asiwe anajihusisha kabisa na hii michongo ya kujifanya yeye ni muonezi, yani yeye ni mtabiri, kwa kuwa yeye hupokea vitisho vingi sana juu ya binti yake. Yani kiufupi anampenda sana binti yake, yani hataki kabisa kumpoteza, na ukizingatia ndo mtu pekee aliyebaki naye baada ya mume wake kufariki. Kipindi hicho Chimamanda alikuwa ni mtoto mdogo sana wa mwezi mmoja. Kwa hiyo anachohitaji kikubwa ni usalama tu kwa binti yake, uwepo tu 100%. Basi bana, tuje upande huu wa pili. Binti wa Kishua Chisindi akiwa anatoka zake shule ili akapande gari ya nyumbani, akagongwa na gari na kuzimia papo hapo. Kwa kuwa alishakuwa ni janga, aliyemgonga akatembea. Dereva alokuja kumchukua akaanza mchakato wa kumpeleka binti huyu hospitali ili akapate matibabu. Ile nafsi ya binti ikauacha mwili. Daktari aliyekuja alikuwa na haraka mno, hivyo basi hakuchukua vipimo kwa umakini na kwa uhakika zaidi. Yeye akarahisisha tu mambo, akaomba wazazi wa binti huyu wawepo pale ili wapate kupokea taarifa kuhusiana na huyu mtoto wao, kwa maana hiyo taarifa ni taarifa nzito sana. Alipofika mama huyu mtoto, daktari akadai kuwa wamejitahidi sana wawezavyo, ila mtoto ameshafariki. Yaani Chisindi hawako naye tena katika ulimwengu huu. Mama yeye akawa haamini aisee, yaani haamini kabisa kama mtoto wake amefariki. Hata alipotokea Chisindi akawa anawajuza kuwa yeye ni mzima na hajafariki, ila cha ajabu hakuna anayeweza kumuona wala kumsikia. Hiyo ni haraka tu ya daktari, ila yeye bado hajafa. Mama akatoka ili akaucheki mwili wa mwanaye. Aisee, alilia sana, akawa amini kabisa kama binti yake wa pekee ameshafariki. Nesi akawa anafanya kazi ya kumtuliza kuwa hayo mambo ni mambo ya kawaida tu, inabidi azoee hiyo hali kuwa ameshampoteza tayari binti yake. Ila Chisindi akaendelea kuzungumza pale kuwa yeye hajafa, ila hakuna awezaye kumwona wala kumsikia kwa chochote kile. Hata baba yake na binti alipofika pale hospitali, zile taarifa zilikuwa ni ngumu mno kuzipokea, Ila kwa kuwa yeye ndo kidume, hakukuwa na namna yoyote ile, ilibidi akubaliane na ukweli mzima. Ila ile nafsi ya Chisindi iliendelea kusisitiza kuwa yeye hajafa, ni haraka tu za daktari, au kama hawaamini waupeleke huo mwili sehemu nyingine, yani wahamishe hospitali, ila hakuna awezaye kumwona. Hii ishu ilimuumiza sana kwa kuwa ataenda kuzikwa angali akiwa bado yu hai kabisa. Ikatokea nafsi ya mtu aliyefariki kiukweli ukweli, akamjuza kuwa inatakiwa afanye mchakato ndani ya masaa 5 tu wawe wameshamtibia ili apone, arudi katika hali yake ya kawaida. Bila hivyo wenzie ndo hivyo tena, wanaenda kumzika akiwa ni mzima mzima. Na baada ya kuzikwa hivyo atakuwa ameshakamilika kuwa mzimu rasmi, hivyo hatorudi tena duniani. Yule mzimu alovaa nguo nyeupe akatoweka. Da, maskini akakosa dila, yani haelewi aelekee wapi na afanye kitu gani. Hospitali wadau wakaja ili wapate kubeba mwili ili wakaanze kuusafirisha uende huko kijijini, binti akazikwe huko huko. Binti alizidi kukataa kuwa yeye hajafa, ila cha ajabu wao hawawezi kumsikia wala kumwona, kwa hiyo ni ngumu sana kupata kumsikiliza hayo mawazo yake. Akawa kadata, haelewi cha kufanya. Amesimama kando tu ya barabara huku akilia kweli kweli, kuwa endapo akienda kukamilisha kumzika yeye biashara yake ndo itaishia hapo hapo. Sasa kwa bahati nzuri pale njiani alikuwa anapita yule mtoto mbarikiwa, mtoto ambaye ana uwezo wa kuona vitu visivyoonekana katika hali ya kawaida. Wewe kwa nini unalia? Yaani kuna tatizo gani? Alishangaa mno kumuona huyu binti ambaye sio mfu alafu ana uwezo wa kumuona. Ndipo Chisindi akaanza kumwomba msaada ili huyu binti aende akazuie ule mchongo, yeye asipelekwe huko kijijini kwenda kuzikwa. Hapa sasa, kwa kuwa Chimamanda kapigwa mikwara mingi sana juu ya ishu za kuona mizimu, akamchukua yule binti ili akamwombe kibali mama yake ili aweze kushughulikia hilo swala lao. Alipotua naye nyumbani, mama akawa hamuelewi binti yake kwa kuwa akawa anamnyoshea mkono Chisindi, ila mama hana uwezo wote ule wa kuona mizimu. Hivyo basi akawa anamuona binti yake yani ni kama amechanganyikiwa hivi. Alipoendelea kumjulisha kuwa yupo mzimu anayehitaji msaada, mama ilibidi amfosi binti yake aingie ndani kwanza akatulize ubongo wake, huenda akashaanza kuchanganyikiwa. Da, Chisindi ilibidi atoweke zake tu pale. Ila hakumwacha huyu binti kwa kuwa yeye ndiye mtu pekee ambaye ana uwezo wa kumuona. Hata muda wa msosi Chisindi akatokea tena, kwa kuwa anaona msaada wa pekee upo kwa binti na sio kwa mtu mwingine yeyote yule. Hivi wewe unaongea na nani? Au ndo kupagawa kwenyewe huku? Akamjuza ni Chisindi anayehitaji msaada, tena anahitaji akazuie msafara wa kwenda huko kijijini kwenda kumzika binti kwa kuwa yeye bado hajafa. Mama kwa kuwa haoni chochote aliendelea kumlaumu na kumjuza mwanaye achane na hili swala, achane na ishu za kuongea peke yake. Binti ilibidi atulie tu, asiende tu kumsaidia huyu binti wa watu. Hapo ndipo Chisindi akaamua aje asimamishe gari kimiujiza tu ili tu awacheleweshe wasiendelee na safari, maana ndani ya lile gari ndiko liko mwili wake ambao unaopelekwa huko kijijini kwenda kuzikwa. Wakaanza kuhangaika kweli kweli na lile gari, maana haliwezi kuendelea na safari tena. Vilio ni vingi sana kwa upande wa mama yake na Chisindi. Hataki kuamini kama binti yake ameaga dunia kweli. Mwamba ilibidi amruhusu mke wake aende nyumbani akachukue gari nyingine ili atanguliage huko kijijini akaweke mazingira safi kwa ajili ya maiti. Yeye akafanya mchakato wake wa kumtafuta fundi ili aje arekebishe hili gari ambalo lina maiti ndani yake. Chisindi akaja kumtokea Chimamanda na kumtaka msaada, ila kabla hajaendelea na mazungumzo mama yake akaja. Alipomuuliza kuwa alikuwa anaongea na nani, yeye akadai kuwa haongei na mtu, alikuwa anaimbaimba tu peke yake.
Mama tu alivyoondoka akaamua aache mchongo wa kufagia pale. Ishu iliyopo hapa ya kufanya, inatakiwa Chimamanda aende mpaka kwenye lile gari lenye mwili wa binti na kumweleza baba yake na yule Chisindi kuwa binti hajafa. Hasa alivyoitaja hiyo mitaa ambako gari liliko ni parefu mno, bila usafiri Chimamanda hatoweza kufika huko. Ilibidi waanze mchongo wa kuomba pesa mitaani. Alipokuja kwenye duka la huyu jirani yao, akatimuliwa kama mbwa koko, atoke tu pale. Jirani akadai yeye hana pesa za kuchezea ovyo. Ilibidi aje mitaa ya hapa, akakutana na huyu mshikaji, akawa anashangaa tu, katoto kadogo namna hii na kwa jinsi kalivyovavaa akawezi kabisa kuwa kaombaomba kwa pesa ya chakula kanavyodai. Muda huo hawamuoni Chisindi, anayeonekana ni Chimamanda tu peke yake. Sasa kwa bahati nzuri, katika harakati zao za kuombaomba pesa wakakutana na mtu ambaye ana roho ya huruma sana. Akatokea tu kumsaidia Chimamanda ile pesa ya kula aliyokuwa anahitaji. Kumbe sio hivyo bana, wakawa wanaombaomba wapate hela kwa ajili ya nauli. Hatua iliyofuata ni mwendo wa kula tu bajaji mzee wa kazi, ili watue mitaa ya ambako gari liliko. Kwenye bajaji stori ni nyingi sana kwa hawa marafiki. Hadi dereva alijiuliza, yani inakuwaje kwaje huyu binti mdogo aongeage tu peke yake. Wakafika eneo la tukio mapema mno. Muda huo gari ishakubali kuwaka. Binti akawahi akaanza kutoa unabii wake pale. Mwamba akawa aamini kama binti yake ni mzima. Chisindi akaanza kumpa nondo pale. Akataja jina lake halisi, mke wake, familia yake kwa ujumla. Akaenda mbali zaidi hadi na kazi zao anazozifanya. Kikubwa alikuwa anataka apate kuaminika, kwa kuwa inahitajika ule mwili utolewe pale nje kisha aubusti kifuani. Licha ya kupewa maono yote, mchizi akawa ni mbishi mno. Anataka azame kwenye ndinga ili wawahi mazishi. Ila wakaona ni bora wajaribu kumbusti kwa kifua, waone kama atakuwa ni mzima kweli, wasije wakamzika mtu aliye hai. Baada ya kumpampu vya kutosha, Chisindi hakuzinduka. Ila ndani kama sekunde chache hivi, chafya, binti yu hai tena. Hapo hapo wakambeba na kuanza kumpeleka hospitali ili akapatiwe matibabu ya kina. Huku upande wa pili, Chimamanda alirudi nyumbani, maana alikuwa kamjaza sana hofu mama yake. Daktari aliwaomba radhi kwa vipimo alivyovipima. Hapa sasa binti yao ni mzima kabisa, yani haraka yao wangeshamzika mtu mzima mzima. Hapo ndo ilibidi wawaamini wahenga waliosema kuwa haraka haraka siku zote huenda haina baraka. Alipofika nyumbani, Chisindi akawa na wafosi wazazi wake, inabidi wamtafute yule Chimamanda kwa kuwa asingekuwepo yeye na uwezo wake aliokuwepo nao wa ajabu, basi Chisindi udongo mavumbi kwa mavumbi angemuhusu. Basi bana, wazazi nao sio wabishi, wakaona haina shida, lazima wamfuatilie tu. Mapema sana wakatua kwa kina Chimamanda. Chisindi ni makumbato tu, mama mwenyewe haelewi kinachoendelea. Mwamba alimshukuru sana binti na akawaomba kuwa watue kwenye nyumba yao ili wafanye kapati kidogo kwa ajili ya kujipongeza, maana Chimamanda amewasaidia kitu kikubwa sana aisee. Baada ya msosi mwingi pale, ratiba zingine zikapata kuendelea kama kawaida. Kwa kuwa huyu mama ni single parent, wanataka wamsaidie kwa kidogo walichojaliwa, kumpushi tu kwenye maisha yake na amlee mtoto wake katika mazingira mazuri. Kwanza kabisa wakamkabidhi hati ya nyumba. Hii amepewa kama zawadi tu kwa ajili ya binti yake. Pia akatumiwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Hiyo ataifanya kama mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara. Aisee, hakuamini kabisa aisee. Binti yake mdogo aliyemdhalau kwa uwezo wake aliokuwepo nao, tizama sasa amepata mafanikio makubwa sana. Amebadilisha maisha yake kutokana na huyo huyo binti ambaye alikuwa haamini kwa kile ambacho amekibeba.
Unajua, hii hapa inanipa picha kuwa tusiwe tunadharau karama au vipawa ambavyo wamevibeba wenzetu, kwa kuwa huwezi jua ni nani atakayekuja kukusaidia, kwa maana unayemdharau leo huenda atakuja kuwa msaada wako kwa siku ya kesho. Na tukae tukijua kuwa kesho yetu siku zote ni fumbo. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa Save My Soul. Naomba niandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi pale nitakapoweka video mpya. Thank you.